Leo ni siku muhimu sana kwangu, maana ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Pia ni siku inayonifanya kukumbuka lengo na dhumuni la mimi kuja katika mji huu nisiokuwa na ndugu wala rafiki. Mbele yangu ni picha za wasanii naotamani kuwa kama wao. Isalito, wewe ni nyota kutoka nyanda za juu kusini na ni mtu unayenifanya kupambana ili niweze kufikia ndoto zangu. Japokuwa natokea katika familia za chini, familia za kimaskini, ila nitapambana, nataka kuwa kama wewe. Faraja, wewe ni mwanamke pekee uliobakia katika mboni za macho yangu. Tangu nilipopoteza wazazi wangu, wewe ni mwanamke pekee uliobakia upande wangu na umekuwa ukinihamasisha kupambana. Kamwe nitakumbuka usia wako na nitapambana kufikia ndoto zangu. Nataka kuwa msanii. Nataka kuwa msanii. Faraja mpenzi wangu, leo naondoka naenda mjini, naenda kupambana, ila nakuahidi nitakapofanikiwa nitarudi kuja kukuchukua. Tafadhali usilie mpenzi wangu.
Ni sawa, mimi najua unaenda mjini, ila ukumbuke machozi yanayotoka ni maumivu kwangu. Mimi nimekuzoea wewe, sijazoea kukaa mbali na wewe,
Usijali mpenzi wangu.
ila Mungu akusaidie huko uendako.
Nashukuru mpenzi wangu, nakupenda. Love you.
Maganga,
Naam mami.
kuna kitu
Kitu gani hicho mami?
Maganga, hii hapa ni picha yangu, nikumbuke huko uendako.
Naam.
Na hii hapa nyingine ni picha ya msanii unayempenda. Huko uendako akawe funguo ya ndoto yako. Nakupenda sana.
Asante sana mpenzi wangu Faraja. Na kuahidi maneno yako yataishi katika fikra na ufahamu wangu siku zote, na nitapambana kufikia ndoto zangu. Nakupenda sana. Bye.
Oe, kwa unajichukulia tu au sio? Utawala kwenye mitaa ya watu. Rudisha kwa unagoma. Nimekwambia rudisha ulichochukua.
Naitwa Jay. Unaitwa nani?
Maganga,
Maganga. Unaonekana ni mgeni hapa mjini. Nimeona uwezo wako. Uko vizuri. Na nimefurahishwa na upambanaji wako.
umeniona wapi?
Unaweza kijana. Unatumia feki? Usiogope. Usiogope, sawa? Nitakupa kazi. Utakuwa unakula vizuri kuliko hata hivi. Huu ni uchafu. Sawa? Usiogope. Sawa Maganga? Usiogope. Usiogope, sawa? Twende, chukua mizigo yako. Usiogope kijana.
Hivyo ndivyo nilivyokutana na Jay, kijana mdogo mwenye tamaa ya maisha mazuri. Shingapi? Umeingiza hasara tena au sio?
Hapana bosi, sijaingiza hasara.
Nilikupa mzigo wa shingapi? Oya. Tulia hapo. Sikiliza kwa makini sawa? Nakupa mzigo mwingine. Ukiingiza hasara tena, sawa? Bora ufe ama ufutike kabisa katika hii sura ya dunia. Unanielewa? Umenielewa?
Nakuahidi bosi, nakuahidi.
Mzigo wa bei mbaya, umesikia?
Nimesikia.
Testi mzigo huo. Testi hapo hapo, shika. Kamata mzigo huo. Uwe makini. Sawa?
Nakuahidi nitakuwa makini.
Ukiingiza hasara sikuachi. Sawa?
Sawa bosi.
Potea.
Wewe mwanangu sikia. Huu mzigo ni mzigo wa bei mbaya hatari. Hivyo basi hakikisha mzigo huo haupotei hata chembe. Na endapo mzigo huo utapotea hata chembe, jua maisha yako na ya kwangu mimi yapo hatarini.
Bosi, kwanza mimi binafsi nakushukuru sana kwa kunifikisha hapa. Maana nimefanya familia yangu inakula sasa hivi, naishi vizuri kwa ajili yako.
Lakini kwa hilo jambo usijali kabisa, tutafanya mazuri zaidi ya haya.
Naam bosi.
Mambo madogo sana haya unayoyaona, mazuri yanakuja mbele, kijana wangu.
Asante bosi. Bosi, na ule mzigo wenyewe ulikuwa umeniagiza nifuatilie kule. Tayari.
Habari mabosi zangu.
Sasa.
Sawa bosi.
Okay, kwa makini.
Sawa bosi.
Mr. J,
Naam bosi.
naomba mkabidhi Maganga mzigo.
Mzigo hapa bosi.
Naomba mkabidhi.
Asante boss.
Usijali kijana wangu. Make wewe saizi umekuwa ni mbwa mwitu unayeweza kumwinda simba kwa muda mwafaka.
Sawa boss.
Na Yesu umenielewa.
Sawa sawa.
Kuwa makini.
Sawa boss.
Okay.
Halo.
Halo. We nani?
Unaongea na Maganga hapa.
Maganga.
Yeah.
Jamani, nijua utanikumbuka tena. Nikajua ndio ushanisahau.
Kidogo huku mjini mambo yaliendaenda vizuri, Mungu amesaidia. Naomba jiandae kesho na safari ya kuja mjini.
Kwani sema nije mjini?
Mambo ya nauli usijali, usijali. Tutajua tutakavyofanya. Wewe jiandae.
Sawa, hebu niende nyumbani nikajiandae. Nakuja.
Hapo.
Haya. Jamani.
Halo boss.
Halo Maganga. Jioni naomba tukutane nje ya mji.
Sawa sawa.
Haya.
Hakuna tatizo, sawa? Haya.
Maganga. Ndio nakuona hapo mbele.
Nipo hapa mbele ndio naiona hiyo gari.
Okay, sogea kwenye gari nyeupe hapo. Nakuona. Njoo.
Ah, sawa basi nakuja hapo.
Chap.
Sawa sawa.
Funga mlango vizuri.
Sawa, samahani kwa kuchelewa boss.
Basi. Maganga,
Naam.
nimefanya kazi kwa muda mrefu sana. Na ninachosikitika ni kukwambia Maganga, mimi na wewe itakuwa ni mwisho.
Sijaelewa hapo boss, unamaanisha nini?
Yaani make waga nikisha watumia vijana kama nyie, ninakuwa mimi kwange na kuwa basi. Mimi nataka tu kapumzike kijana wangu. Mimi nawe basi.
Samahani boss.
Ya Maganga, waga nikifanya kazi na vijana kama nyie, napenda tu mkapumzike kwa amani.
Boss, nina familia boss.
Mr. J, naomba toa mzoga.
Naam boss. Okay boss.
Chap.
Boss tayari.
Okay. Kazi nzuri.
Nipeleke kwa huyo bosi wako mpumbavu huyo. Umesikia? Nipeleke kwa huyo bosi wako sasa huyo. Ninyi ndio mnaharibu vijana au sio? Mnarubuni, mnawapa kazi, mwisho wa siku malipo yao ni umauti. Sasa leo namaliza wote.
Yeah. Bwana mganga, kumbuka mimi ndio Mungu wako. Mimi nimekuokota wewe jalalani ukiwa unapata shida. Sasa unasema naharibu vijana.
Huwezi kuwa Mungu wangu wewe.
Naona umekuja na huyu hapa.
No boss. No.
Pumzika salama kijana wangu. Nilikupenda ila huyu amekupenda zaidi.
Faraja. Nini?
Yaani mimi nimekaa nimekusubiri kweli hapa kijijini. Ndio ukapiga simu kusema unakuja ukuja. Yaani nikashindwa kuvumilia.
Hivi Faraja, unajua ni magumu mangapi nimepitia huko mjini juu yako wewe? Nimepitia magumu mangapi juu yako wewe? Lengo ni kukupambania wewe na mimi pia ili maisha yetu yawe mazuri Faraja. Lakini leo malipo yake ndio hichi. Ungesubiri hata mwaka mmoja upite. Hujui ni mangapi magumu nimepitia huko mjini kwa sababu yako Faraja. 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 Faraja.
Kuna nini?
Ah, Faraja mpenzi wangu. Ni ndoto tu.
Usijali, tutakuwa sawa eh?
Naanzia hapo hapo, yani Sitino anaingia.
Hapo.
Wewe unasema tu ule mzigo tayari basi tino huyo.
Ule mzigo Tino anasogea. Wewe basi bwana. Ah, serious. Wewe mpe serious bwana. Sasa nanike tena.
Okay.
Sasa shika bunduki mkononi.
Yani naye huyu.
Najipanga bwana.
Babaja, umeniamini dereva wako baba?
Ah, baba nimekuamini. Una baraka.
Nasemaje?
Eh.
Maneno kidogo, pesa nyingi.
Sisi tukaingia kwenye
Awe.